Bana, hii hapa ni Global TV Online kama kawa, niko mitaa ya Mwenge, na uzuri kwamba nimekuja kutembea na kuwatangazia kuhusiana na ibada ya siku ya kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Nakuaje ndugu yangu mtumishi wa Mungu?
Sama sama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nimeona umefurahi, unaonekana una amani. Kesho kuna ibada maalum saa 3 asubuhi pale Mlima wa Moto Mikocheni B. Wewe binafsi umejiandaje mtumishi?
Nimejiandaa kesho mapema kutokana na ratiba yangu saa 2 na natumaini Mungu inshallah Mungu akijalia niwe pale.
Okay?
Ndio.
Unajua kesho ni siku ambayo watu wanaenda kuombewa wenye matatizo, wenye shida mbalimbali, kupokea uponyaji, baraka za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema njooni kwangu wenye nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Hebu waambie watazamaji wa Global TV sasa hivi na uwakaribishe pia kwenye misa ili muweze kuungana kwa pamoja.
Naambia kesho wajitahidi kuwahi waje wapate neno la Mungu. Mungu awajalie wataponywa. Wawahi tu kanisani kesho saa 3. Japo mimi nitafika saa 2 niwahi vitu vya mbele pale. Na kama naweza kufika zaidi ya saa 2 saa 1, Mungu akusaidie uwahi kufika pale.
Wewe marafiki zako kama unawajua kwa majina au ndugu zako unatamani uwataje kwa majina, uwakaribishe kwa ajili ya hii ibada ya siku ya kesho ambayo itaongozwa na mtumishi kiongozi Bishop RWAKATARE. Hebu taja mmoja mmoja kwa majina na uwakaribishe pia.
Hapa namkaribisha sana rafiki yangu kipenzi anaitwa Kasim, ndiko naye hapa hapa kijiweni hapa. Na muomba Mungu amjalie kesho afike kanisani saa 2 mapema. Mwingine bila kumsahau hapa na rafiki yangu kwa jina ndio maarufu Masai. Kesho namuomba naye afike kanisani mapema.
Wewe binafsi unaitwa nani?
Naitwa Stanislaus John Mbowe.
Bwana Stanislaus John Mbowe anasema yeye atakuja saa 2 asubuhi, lakini pia akajaribu kuwakaribisha baadhi ya marafiki zake ambao wako hapa. Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Tumetembelea mitaa ya Mwenge kwa ajili ya kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao wanaangalia sasa hivi Global TV kuhusiana na ibada ya siku ya kesho ambayo inafanyika pale Mlima wa Moto Mikocheni B kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo Bishop RWAKATARE atakuwa anaongoza japo la watumishi wa Mungu katika ibada hii. Kumbuka ni ibada ambayo inaanza saa 3 asubuhi. Kwa maana tunaenda kuwasikiliza baadhi ya watu ambao tumefanya nao mahojiano kujua jinsi gani watawahi kesho kwenye ibada kuja kupokea uponyaji, uponywaji. Kwa tuko na watu wengi, lakini pia kuna kaka zangu hapo wamekaa, ngoja nipige nao story mbili tatu. Bwana, mambo vipi brother?
Safi kaka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Raymond.
Raymond. Raymond bwana, kesho kuna ibada pale Mlima wa Moto saa 3 asubuhi. Wewe umejiandaje kwa ajili ya ibada ya uponyaji?
Nimependa kesho nitafika, nitahudhuria. Nipate neno la Mungu, nipate uponyaji.
Utaratibu wa ibada huwa inaanza saa 3 asubuhi, na uzuri kwamba watu wengi wanakuwa wamejumuika pale na nafasi huwa zinajaa mapema. Wewe utafika saa ngapi ili kuhakikisha kwamba nafasi yako unapata ili uweze kuketi chini vizuri na ukapata neno la Mungu?
Nitawahi saa 1 kamili.
Utakuwa na nani?
Nitakuwa na ndugu, jamaa na marafiki.
Vitu vizuri kwenye ibada bwana, unaambiwa hata Biblia yenyewe inasema njooni kwangu wenye nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Na unapokuja pale kama una matatizo, kama kuna watu wana matatizo, wanakuja wanaombewa na wachungaji pamoja na maaskofu ambao wanakuwa pale, lakini pia Bishop RWAKATARE ndio ambaye tunasema yani tunasema mtumishi kiongozi ambaye anahakikisha kwamba tunatoa hili neno la Mungu.
Nashukuru sana kwa tangazo kama hilo, mkutano utakao kuwepo kesho nitahudhuria sana. Nadhani hata mimi mwenyewe nitakuwa nimeshapokea uponyaji. Namshukuru sana.
Kaka, habari yako?
Nzuri bwana.
Wewe naye unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
Katika swala la uponywaji, ukizingatia kwamba kila binadamu anatakiwa aombewe, kila binadamu anatakiwa muombe Mungu, amsifu kwa nyimbo la mapambio ili kupata baraka zake. Wewe umejiandaaje na ibada ya siku ya kesho?
Nashukuru kupata nafasi hiyo, nitahudhuria na rafiki yangu mmoja, wawili, watatu, naye vile vile tutahudhuria pamoja.
Sawa. Unaposikia jina la Bishop RWAKATARE, wewe umeanza kulipata, umeanza kulisikia na unalichukuliaje jina la mtumishi wa Mungu huyu?
Namchukulia kama ni mtu anaponya binadamu, kama binadamu ana magonjwa sugu. Na nimemsikia muda mrefu na nani hata kabla hajawa mbunge.
Kwa wale ambao hawakuweza, yani hawakuweza kufika misa iliyopita, Jumapili iliyopita, unawaambiaje kuhusiana na ibada ya Jumapili hii ambayo inaanza saa 3 asubuhi?
Basi tutawaambia ili waweze kuwahi mapema na saa 2 ili waweze kupata nafasi ya kukaa, sababu nafasi nasikia zinajaa.
Wewe unasema unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
Hebu waambie watazamaji wa Global TV na marafiki zako watatu, wanne, watano, wataje wa kuone na uwakaribishe kwenye hii ibada ambayo itaongozwa na Bishop RWAKATARE, mtumishi wa Mungu ambaye anaaminika East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania kwa sababu ya huduma bora ambayo anaitoa.
Niwataje kwa majina kwa nini?
Wataje hata kwa majina.
Kuna mmoja Raymond na Mr. Masawe.
Neno zuri kwa ajili yao, marafiki zako na ndugu zako ambao umewataja.
Naomba wahudhurie ili waweze kupata neema ya Mwenyezi Mungu inayotaka washukie.
Asante mtumishi. Mtumishi, hebu wakaribishe marafiki, ndugu jamaa na marafiki ambao wanataka kesho ujumuike nao katika kupokea hizi baraka za uponywaji kutoka kanisani pale Mlima wa Moto, ambapo mikono ya Mungu itakuwa pale, neema ya Mungu itakuwa pale, wakati Bishop RWAKATARE akiwa anaiongoza ibada hii. Hebu waambie na wakaribishe pia.
Nakaribisha ndugu jamaa na marafiki akina Julius, Shirima, Masawe, nakaribisha wote waje wasikilize neno la Mungu, wapokee uponyaji.
Wewe umesema utafika saa ngapi kwenye ibada?
Ibada mimi nitafika saa 1.
Asante. Nilikuwa na watumishi wa Mungu wakiendelea kusema kwamba wao watafika mapema kwa sababu tu wana imani kwamba ibada hii inakwenda kufanya miujiza, kuwainua watu wenye matatizo. Kama alikuwa mtu mlemavu atembei, basi atatembea, na kama ulikuwa ni kipofu uoni, utaona, na kama ulikuwa umelemewa na mizigo, matatizo, unaweza ukaponywa na mambo yakaenda sawa sawa. Asante sana watumishi wa Mungu. Bado niko mitaa ya Mwenge, lakini mmoja kati ya washikaji ambao nimekutana naye ni huyu hapa ambaye anafanya biashara ya kuuza chipsi. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh brother, kwema?
Habari yako?
Salama, mambo yanaendaje?
Kwanza hongera sana kijana anapojishughulisha mwenyewe na kuacha mambo ambayo sio sahihi na kufanya biashara yake ili kujipatia kipato, na anastahili kupewa hongera.
Asante sana.
Bwana, kesho kuna ibada pale Mlima wa Moto kanisani Mikocheni B ambayo itaongozwa na mtumishi kiongozi Bishop Pangalile RWAKATARE. Atakuwa anatoa neno la Mungu pale, na uzuri kwamba wenye matatizo wataombewa na tutapokea uponywaji wake. Wewe umejiandaje na hii misa?
Ase nimejiandaa kwa hali na mali, kwa lazima mimi nihudhurie show kali, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ili jina la mtumishi wa Mungu Bishop RWAKATARE, wewe umeanza kulisikia kipindi gani na unamzungumziaje?
Nimeanza kulisikia muda mrefu na namuamini kuanzia, yani ninaposikiza mafundisho yake, mahubiri yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo namjua kuanzia kitambo kweli kweli.
Unawaambiaje watazamaji wa Global TV sasa hivi ambao wanakutazama kuhusiana na hii ibada ambayo tunakwenda kuenda kuomba uponywaji na kumuomba Mwenyezi Mungu, kumsifu kwa nyimbo la mapambio na kueleza shida zetu ili ziweze kuombewa na kuweza kutatuliwa kabisa? Unawaambiaje watazamaji wa Global TV?
Mimi nawaambia watazamaji wote wanaotazama hapa kuanzia kesho siku ya Jumapili wajiunge nasi kumwabudu Mwenyezi Mungu maeneo ya viwanja kanisani kwetu pale.
Sawa. Wataje baadhi ya marafiki zako au ndugu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV ambao wanataka ujumuike nao kwenye ibada hii ambayo ni ya uponyaji.
Wapo Mudi, wapo Pancho, wapo Juma, wote nitaomba wote wajumuike sehemu moja pale.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Joseph James.
Ibada inaanza saa 3 asubuhi. Wewe binafsi utakuwa saa ngapi pale?
Mimi nitakuwepo asubuhi mapema sana. Lazima niwepo mapema kufungua pale ibada.
Asante. Bwana, huyo ni mmoja kati ya watumishi anasisitiza kwamba yeye atakuwepo mapema sana kuhakikisha kwamba kwanza anapata eneo la karibu kabisa kusikia neno la Mungu, wakati Bishop RWAKATARE akiwa anaendelea kulihubiri neno la Mungu akiwa na watumishi wa Mungu kuhakikisha kwamba watu wanapokea uponyaji, lakini pia wanapokea baraka za Mwenyezi Mungu pale Mlima wa Moto Mikocheni B saa 3 asubuhi. Asante, bado tuko Mwenge.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude RWAKATARE zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.